Mimi Mungu leo hii ninaweka hasira iliyorushwa kwangu na mwovu shetani. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia leo hii ninatubu dhambi iliyofanya hasira inifuate, nikaingia ida kwa pombe, nikaingia ida kwa vita, ama nikajipata nimeharibu mali. Anza kujitaja jina lako sasa, you surrender it to the Lord. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are miracle working God. In Jesus' name. Amen. Napeana hii wiki ukajiangalia na utaona Mungu ameiondoa, na ukiona bado ina insist, nione niko hii area, nitakupaka mafuta ambao unapakanga watu ya kuwaondolea spindi henga. Utaniona, najua hiyo mafuta itakuwa imemaliza kazi. Inafaa iombewe miezi 3, nishaombea already kutoka last year. Kwa hivyo ukiwa uko na hiyo roho itaondoka katika jina la Yesu Kristo. Wacha niwaambie, unayeniona hapa, siku moja nikiwa nafundisha shuleni, mwanafunzi akaanza kunikarakara tu. Nikasema huyu mwanafunzi ni wa form 2 na mimi hata nishamaliza form 4. Ni nini hiyo inaniingia? Nikachukua mwanafunzi nikatandika vibaya sana. Walimu wengi wameua wanafunzi kwa sababu ya hasira. Wengine wenu mmepoteza customer mpaka ndo irare ile ni customer uliongea shit wakaondoka. So hiyo imeondoka. Shika sadaka yako. Watu wa fungu la kumi, fungu la shukurani watapakwa mafuta. Kila mtu wa fungu la kumi huwa tunampaka mafuta kwa sababu hiyo ni agano iliyo hapa. Kwa hivyo watachukua bahasha. Tusimame wale watu ambao wanamtolea Mungu sadaka zao. Nisikizwe kwa umakini. Nisikizwe kwa umakini. Saa hii tunaongea, siongei mambo ya saa zingine. Saa hii tunaongea vyenye nimemaliza. Nasikia hapa kanisani, unisikia hata wale wako juu, watu walio juu mnanisikia? Na please mwenye alitengeneza instrument aambiwe azifanyi. Ama nyinyi mnasikia iko na shida kuliko ile shida tulikuwa nayo. Please, hata kama ilikuwa ni ampu yetu ilikuwa inabeba zaidi, si ndio Motethia? Kwa hivyo aambiwe kuna area azifanyi, inakata. Mic zetu ziko sawa. Hii mic ya pesa mingi, kwa hivyo iwezi kuwa ina shida. Umweleze hiyo shida unasikia, please Mr. Mwenda, mrudie hizo instrument zionekane ni mahali gani palikosewa. Wakati nimeomba, nimesikia kuna mtu yuko hapa huwa anatembelewa na roho ya wanaume ama wanawake, anasikia ni kama amefanyiwa ile kitendo ya ndoa. Please, mahali huko tu usiogope. Hiyo ni roho ya kukukatiza usikuwe na ndoa, na ya pili ni roho ya kukuachanisha na furaha hata ya pesa ama ya watu. Please, mahali ulipo kimbia ni kutolee hiyo roho. Mara mingi watu kama hao huwa wanajipata feelings zimeondoka. 1 2 3. Nataka tu watatu au wengine nitawafanyia baadaye. Sawa, tuelekeze mikono kwao. Tuelekeze mikono kwao. Now, demon, I scatter you. Hey, you power of Lucifer, I scatter you. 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 Yako ilitokana na mwanaume uliyekaa naye wa watu. Huyu ndiye alikuwa anatembelewa na hiyo. Wewe mwenye nimeshika huu uso, wewe ninakuona katika anga. Hata huyu mwanaume uko naye saizi si wako, ndivyo sauti. Hey, uko na mwanaume sahi ama hauna? Hauna. Hauna. Hakuna mwanaume ambaye amekukatia this recent. Yes or no? Mjaribu kunidanganya. Kuna amesema hana, si ndio?
So wewe nidanganye tu polepole, yuko ama hayuko? Hayuko.
Yuko.
Oh. Eta waikombore wengo araura na urongo bwaku. Sasa sauti ya Mungu inasema ashakukomboa na amekuachanisha na mauti. Mauti, eh? Go back where you came from. Wewe deliverance yako ni ile ya kujificha, yaani itajifanya imeondoka saa hii, so ningojee nitakupaka mafuta. You spirit, hii ni pepo ambayo inachangia hata usikuwe na pesa. Ngojea. You evil power, eh? Huyu naye ni agent mkali, ameweka hii pepo na aliweka kupitia nguo ya ndani iliyokuwa ya kalarendi iliyopotea kwa maisha yako ukiwa mdogo sana. Ondoka spirit. Wewe naongea na wewe. Get out. Out. Are you married, lady? Umeoleka ama bado?
Bado.
Hii ni spirit iko ndani yako. Cheza demonic spirit ya kulalwa na wewe na wanaume. Mlete hapa kwa madhabahu tafadhali. Yes, Lord. Ulisikia ni kama unanyonywa matiti lini?
Si mimi, kulipotea kwa sababu ya mama yangu.
Yes. Tuelekeze mikono hapa. Spirit ya kishetani iondoke huko. Iondoke kutoka kwako, iondoke katika mikono ya mamako. Hey! Go. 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 Ni wewe natesa spirit mahali ulipo. Maana nguvu za giza zinafanya kazi, lakini nguvu za Yesu zinaondoa hiyo kazi ya nguvu za giza. Ondoka! Get out. Get out. Get out. Utasikia kitu chepesi kinakukalia, ni ishara ya kuwa kuna deliverance kwako, kwa mamako na kwa watu wenu wote. Ninaachilia. I deliver you, I deliver your mother too. I deliver your mother. Sasa unaitwa nani?
Terry.
Terry nani? Akinyi. Where is your mother? Ako home na anaonekana katika nyungu ya kiuchawi. Ama hujui?
Alikuwa anasema like amefungwa and then anafeel.
Sawa, wewe sikuombee saizi, ngojea nitafute mafuta. Mimi nikikuombea itaniataki vibaya sana kama sijajiami. Si hata askari aendangi kwa vita kama hajajiami. Please, mwenye alichukua mafuta yangu hapa arudishe tafadhali. Zenye nilikuwa nimezipanga hapa jana, nitachagua hiyo. Listen, don't move, stay there. Mwenye alikagua mafuta yangu mliziweka wapi? Zilikuwa ndio sawa, acha nitachukua. Terry, inua mikono yako. Inua mikono yako. Mimi naenda kupenya kwenu. Kwenu ni wapi? Mwekelee mic eh. So ninapokudeliver wewe naona spirit ya uchawi. Kwenu ni area gani msichana? Eh? Malaba, nyumbani kwenu.
Yeah.
Siaya. Kwa hivyo demoni ya Siaya pia unaweza iombea. Pia daktari pale anaweza iombea. Daktari kuja hapa. Huyu ni daktari ambaye wale wametembea kwake wanajua hospitali yake iko sawa. Kwa kuzalia hata matibabu hayo mengine by the way. Kuja hapa. So juu nyinyi ni Siaya nyote tunakamata hii pepo ya Siaya. Simama hapo mume wangu. Mimi nitafungua haya mafuta, nitapaka hii mafuta itaenda kwa mamako. Mamako anaitwa? Eh?
Judy.
Sawa. Tuelekeze mikono hapa. So nikikupaka mafuta vile utasikia wewe, ndio utaniambia. Kama kuna kitu utasikia katika mwili utaniambia. Inua mikono kabisa. Elekezeni mikono hapa because we are reversing this spirit ambayo imetesa hii familia. Ulalele, ulalele, ulalele. Ulalele, ulalele, ulalele. Back to Siaya, you spirit ya kimapepo. Go. Go. Mwachilie sasa, mwachilie, tunataka kuikamata. Mwachilie na wewe mfungue. Wewe unajua Siaya ya kwenu iko aje, mfungue ukifanya mikono hivi. Funguka sasa wewe mwanamke katika nguvu za kiuchawi. Achilia maisha ya huyu, Yako na ya mama yako na watu wenu ninaitoa katika misingi ya uchawi. Amen. Mwinua niambie amesikia aje kupitia mafuta ndio nitajua. Because there must be something ambaye amefeel. Upatie mic mwekelee. Unasikia aje msichana?
Nasikia kama vitu zinatoka tu.
Unasikia ni kama vitu zinatoka. Vitu za aina gani? Hiyo najua hiyo mafuta lazima ifanye hivyo. So zitatoka kwako, zitoke kwa wengine. Na kila mtu inue mikono. Pia wewe ambaye unanitazama katika hii service, I believe kwenu kuna kombolewa katika jina la Yesu Kristo. Kwenu kuna kombolewa hata saa hii. Unafaa uingie kwa anga ukamate moroi. Imagine kithira inewe moroi re. It means wewe unakaanga ukihurumia mamako mpaka yeye akamatwe kwanza ndio uishi vizuri. Mimi kuna siku shosho mwingine wa kwetu alipigwa sana na baba yetu. Baba akamwambia utatoa uchawi. Alipotoa uchawi ndio sisi unaotuona hapa tunaishi. Tulikuwa tuangamizwe vibaya. I remember one day nilikuwa niangamizwe na kikombe cha kahawa. So whatever the enemy is using, shetani akitumia kazi zenu waingie Illuminati, mnawapea nafasi pasipo maombi. Now spirit, anza kutoa kila kitu kilichokuwa kimewekwa kwa wazazi, anza kutoa chochote kilichokuwa kwa Akinyi. Right now, Akinyi, receive back your freedom. Amen. Unasikia aje sasa?
Nasikia sawa.
Unasikia aje?
Niko sawa.
Uko sawa sasa, tupigie Yesu makofi mazuri. Wow, nimepitisha saa 8 na oh, sadaka. Oh, sorry. Sawa, tushike sadaka zetu basi. Kwa hata nimeanzia ibada ya deliverance. Yeah. Kuna mtu yuko hapo unasikia kwa kitovu. Hey, hey. Kwa kitovu ni kama unawaka, yani tumbo hiyo area. Hey, oh. Kimbia nikuombee mpendwa. Tumbo hiyo area unasikia ni kama inawaka. Please shika sadaka yako tumalize. Ama tutoe kwanza. Ni wewe? Kuja hapa. Right now. Let the cover of Jehovah Yahweh take any other cover of darkness. Pona sasa. Right now. Right now. Right now. Right now. Be healed. Be delivered. Be set free right now. Uchungu uondoke. Amen. Unasikia aje?
Sasa nasikia iko sawa kabisa.
Tupigie Yesu makofi. Listen. Hapa katikati hapa kuna mtu anakaa akithita mauru, yani masu inakaa ni kama masu ya kishetani na kushikanga. Hey! Right now ni wewe nangojea. Umebeba demon ambayo hujui ni demon na inaweza kuangamiza. Gari ya balozi balage. Get out demon. Get out kwa kishindo cha ukali. Get out demon. Get out katika miguu hii. Chochote alichobebeshwa out. 1, 2. Nipe mafuta hiyo tafadhali, harakisha, nipe haraka. Toka! Mwinue, mwinue mpaka ni make sure imeenda. Hii ni ya kubebeshwa. 1, 2. Fire of the Lord. Fire of the Lord. Arrest demon ya kutumwa. Arrest demon kwa ya Mungu. Yes, mwachilie sasa. Ni gani? Loloimales la kandikanosita. Ninakuachililia power kutoka kichwa hadi miguu. Hii power ikuachanisha na mapepo ya kutumwa. 1, 2, 3. Rikalagine sunete. Kila jointi ya kuwekelewa giza la kizimamaluda. Now, aisirika na uta. Aisirika na rota. Ninakutoa katika misingi ya kusema wewe hautawahi oleka. Haisirika na kota. Kuna mtu ambaye anaonekana katika maombi yako anaitwa hivi kulakandi Nekinu karazika makuli karaditi huranditi arieti. Arieti ndio wewe utakatalika musia alukamiku nate anikunes anikunes alikufunga ukiwa mdogo, utamutafutiwa yeye na watu wenu kama anajulikana aliyekushika katukani sata, akaona nyota yako ni ya kung'ara, akainterchange na mtoto wake. Ninakusitiras. Ai, wewe nabii yako ni kali, wewe ondoka. Inaingia deep sana, tafadhali naweza msimamishe tu hivyo. Wacha tumpatie yeye ajitabirie sasa. Ninaachilia malaika wa mbinguni aingie ndani ya ulimi ya huyo mtu, nitainterpret baba. Shh, mwachilie. Mwachilie tu. Mwachilie yeye ndiye atasikia hii kama wazimu. Mimi vile nimesikia atajitabiria, nitainterpret. Kalabosho tina katarazika, malaika wa Bwana.
Kosanyari koresena.
Kamata sitina ulikarata lusi.
Laisentorera.
Ninakamata hiyo anga.
Alari sinirikuta.
Kila kifungo ya napi,
Lara risiri katara.
kila kifungo ya napi iliyowekwa kwa maisha yako mpaka ukatolewa feelings za wanaume.
Innekata enarikuya. Laina kurika. Innekaria sannikutaria.
Kazi yako ni kupatana na wanaume.
Osaka nario.
Ukikaa na wewe unasikia kuwatosheka.
Nirikurai.
Sasa uliwekewa huyu, angalia huyu
Isakantara.
alikuwa katika mpaka wenu na mtu aitwa Isaka.
Asarikoria sakaena.
Sasa mimi Mungu nakupatia mshale undunge huyu mchawi ndio uweze kuishi, na kupatia huo mshale ili wewe upokee ndoa.
Lamara kariko. Inariko Sarikutai. Kusina.
Pokea sasa.
Niakuritai.
Amen. Tupigie Yesu makofi. Ntaibuororia borua eti napi nai muntu mwakene eta isioka urutheria kwenu reka tuomba. Miguu amepona, muulize kama hajapona. Malaika akishuka hivyo lazima ashughulikie. Muulize mguu anasikia aje?
Ko sawa.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwaro baba. Yonko tuzieto tubele. Usinidanganye. Ukinidanganya ni wewe unajidanganya. Nakuuliza hivi, kama hutaki kunijibu utawajibu. Ukikaa na mwanaume kwere kinya hawa amunyira uthari wao.
Eh.
Sawa, ulifungwa ukiwa mdogo na ilitumika napi na imeonekana. Ndio maana naambianga watoto wangu wa kiroho, si kila mtu anafaa ashike mtoto wako. Mtu alikuja akatoa nyota yako akaenda akabadilishia watoto wake. Ni mwanamke mchawi wanao tumia watu ni kama marafiki, na ameitwa Harriet, something of that. Na pia kuna mtu mwingine ameonekana anaitwa Isaka. Hawa watu wawili, mimi sijai kuja kwenu, sijui kwenu, siendangi kwa watu. Nimewahi kuja kwenu? Sawa, nenda mama uketi. Ni kama roho yako inataka tuingie kwa unabii kali sana saa hii. We, inua mikono yako. Ni nini imekuitia hapa? Mguu nawe? Sawa, tuinue mikono hapa. Sisi yetu ni ya kupenya. Kama wewe hurumia wachawi, toka uende. Na kama wewe hurumia watu wenye wivu, toka uwe. Na pia kama unafurahia watu wakiteswa, nenda. Sisi hapa ni adui wa wachawi, ni adui wa mipango ya kando, ni adui wa watu wenye chuki, ni adui wa watu ambao hawataki wengine wainuke. Kwa hivyo sisi Hatuna shida na wewe ukisikia au andamani nasi, inueni mikono. Kuna kitu mutasikia kikiondoka, na hiyo isipoondoka nyinyi mtabaki mkiteswa. Mungu amesema ya kwamba kuna mtu aliye katikati hapa ni pepo la kuachiliwa. Kwa hivyo sasa nyote mtapokea ulinzi wenu. Shikaneni mikono na mtajitabiria wenyewe. Mimi sina nguvu ya kuwatabiria sana kama kuwakomboa sasa, lakini nyinyi mtapenya. Rakamushi la badeti. Sawa, tuelekeze mikono kwa hewe miguu uliyetumiwa dawa za kimapepo, ninakutangazia sasa, hakuna arthritis ya kuwekwa, pepo ya kuwekwa ianze kuondoka sasa. Mahali uliwekewa ianze kujulikana sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Anga ya mapepo anza kuondoka in the mighty name of Jesus. Niletee mafuta sasa, mwenye mafuta ndio hiyo power. Anzeni kujiombea sasa nyinyi, anza kukamata hilo wingu, usihurumie mchawi wa mwili wako. Ukimhurumia ni wewe unateseka. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba in the name of Jesus. Watu nao waelekeza mikono kwao, watasikia wingu la kuwaondolea hiyo aibu, na wasiposikia shauri yao ni wao hawapenyi, lakini mimi nimepenya na ninakamata lile wingu kama mama yao wa kiroho. Ninasema hakuna arthritis ya kutumiwa in the mighty name of the Lord Jesus. Atakayejaribu kukamata hii miguu tena, ninamwakishia kiberiti, kiberiti ichome mikono ya mchawi, kiberiti ichome aibu ya giza. Sasa ndio huyo malaika wa maombi, omba rikukashukula kandozo lakamato razika. Funguka hiyo roho, unafungia ya maombi ni ya nini? Unafungia ya nini? Si uombe. Kamata huyo adui katika jina la Yesu. Kamata huyo adui katika jina la Yesu. Kamata. Ukimpea nafasi ni shauri yako, atamaliza wewe na amalize mpaka mtoto. Sasa viungo vya kutumwa ninavikamata. Usipee shetani nafasi, omba. Omba. Have I not taught you to pray? Nimekuambia ukamate huyo adui, wacha kumpea nafasi wewe. Wewe ndiye naongea na wewe. Kamata huyo adui asipenye katika kazi yako, katika miguu. Miguu imeondolewa, lakini sasa omba.
Nakushukuru Bwana kwa uponyaji wako Bwana.
Yes, ndio hiyo malaika ambaye anachukua umivu.
Nasema asante Mungu wa majeshi.
Maumivu inaondoka completely without no pain anymore. Ndio huyo malaika ambaye anachukua. Yes, ndio huyo. Ehe. Mimi Mungu ninakulilia wewe, maisha yako umeona ni kama ya kudharaulika, lakini tazama mbele yako, mimi nilikuondolea mauti mwaka wa 2006. Mwaka huo ulikuwa ukufe vibaya, na kwani hauoni yale niliyokutenda katika hiyo miaka? Nilikukomboa katika mikono ya uchawi. Uchawi huo ulikuwa umekufunga, ukafunga mama yako, ukafunga baba yako, na sasa wewe nimekurudishia uhai wako. Asema Bwana wa majeshi, pokea uhuru wako. Asema Bwana wa majeshi. Amen. 206 ni wapi huko? Nenda uketi chini ufikirie, ama upigie watu wenu simu uwaulize ni nini ilikuwa inatendeka mwaka wa 206 katika familia yenu. Hiyo ugonjwa imeondoka. Kama haijaondoka, please usitoke hapa. Muulize kama mguu iko sawa. Wewe miguu iko sawa? Imepona? Hamwezi kanyanga hapa. Kama jana usiku niliombea hapa, Mungu akaniambia ngojea testimony. Naomba aliyeketi katika hiki kiti cha kanisa muende mukue na testimony katika jina la Yesu. Pokea ushuhuda katika jina la Yesu. Tuinue mikono, nataka kupenya kwa watu wanane. Nasikia watu wanane na watasikia unabii yao sasa hivi. Ukisikia temera mbeterie nene sana leo. Sawa. Niruhusu tu dakika moja tu.
Huyu malaika akiondoka sitaweza kuomboa huyo mtu. Sikiza, una kidole chako hiki, kidole kinakuanga na ukucha ambao ukarekinia murasereka urakunikia mureketesa ebina kuretena ebina kurekanetesa nolaketa ui unamete na sorekina belabe hukenekete na mosile feda tena kukake na mino sinetina kuwala emanetira suleka nakatema nosia maledi nalendi masunde tane na vedabe nasena fendekanoshila beratena soradi bareno fenetone maloken havine suni keregine toregena olegini makushierare orine tena sone kajita meladu senate.
Rasikarabara.
Amen. Asante Mungu kwa kunirejeshea lugha, naye unasema unairusha kwa mtu mwingine ni interpret. Pokea fanaa, pokea katika jina la Yesu. Mtu mwingine atupatie huo nabii tafadhali kwa lugha.
Ramakasa yalada.
Kuna mtu aliye hapa aliye na ukuta katika mguu wake.
Rakuri ne sandeketa. Ramakuri neka. Rasila yanda.
Ukuta huu hata umesikia nikinena, lakini umekataa kutoka.
Rakurina. Rimeseketa. Ukakuri neketa.
Sasa toka, kwa sababu ukucha huu uko katika mguu wako, na ikikua inaletanga shida, inakaa ni kama inarudi na inauma.
Rasala yanda. Rakuyana. Rakakanda. Rakuseke. Ramayanda. Makurina.
Ningekuwa wewe, si ningetoka hapa kama niko na ukucha katika mguu wangu unaletanga shida mpaka ya uchungu. Ni ukucha, yani ruara katika kidole chako ikikua hiyo ukuta ikinasemekana isipoombewa itakuwa na shida. Who is that?
Masaya kutiri masaya rina
Watu waombewa waache kupuuza maneno ya Roho Mtakatifu sana.
Masaya rikutiri malaba sikiri masana. Masia rikutiri masiri masikitiri.
Wakiambiwa maneno
Allah sikiri masutiri masanda maseka.
wanapuuza na Roho anakasirika.
Masaya rikutiri malisikirira.
Lakini sasa hivi Mungu ameachilia Roho wake kwa madhabahu haya.
Allah sikiri malasikitiri maseka. Orika seketera masikirira.
Amen, amen, amen.
Sikitiri masaya rina.
Sasa ni wasaidi gani?
Riki sikitiri masana.
Simama, simama. Mbona umenifanya mpaka nikaondoka?
Sikitiri malaka
Nimeondoka katika nchi ingine.
sikitiri malaka.
Nimejaribu kuleta lugha yangu ikashindikana. Malaika amesimama akisema huyu mtu asipoombewa maisha yake itakuwa shinda. Sikiza. Haya ndio maneno matatu ambayo ninataka uende ukayashughulikie. One, na unisikize kwa umakini. Roho wa Mungu anasema uende ukatafute mama yako.
Rika sindiri masiki.
Tafadhali zima maiki, hiyo ni unabii ya ndani, siwezi nikaitoa kwa nje. Tafadhali. One, naenda ukamtafute mama yako. Kuna wakati alikuwa anakutunzia mtoto, na wakati huo alipokuwa anatunza mtoto, si eti ulikuwa na mapato. Mapato haikuwa. Kwa hivyo akikuitisha kitu, alikuwa anaona ni kama unakataa kumpatia. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kweli. Mungu amesema hiyo mtu ambaye ana hiyo shida ya hiyo kidole ana kifungo ya mama yake. Kwa hivyo kuzaa mtoto wa pili ni shida kubwa, hata kama unaona wewe ni kama umejikimu. Kuzaa mtoto wa pili inaonekana ikiwa na shida. Reason number one, alikufunga na maneno bila yeye kujua. Si eti yeye alikuwa anafurahi, hapana. Mara mingi anasema kulingana na huo nabii nimepelekwa nchi ingine, yani kwa malaika wa yule aliyenena kuhusu hiyo kidole. Mungu amesema huyo mtu. Kwani mimi uliniambia una shida ya mguu?
Sijawahi.
Hujawahi. Tumekaa naye miaka mingi, lakini mimi hujawahi na sijai niletewa hata mimi hiyo nabii hiyo wakati ni saa hizi. Kwa hivyo nakuomba, nenda tafuta mamako, mwambie Pastor Makena aliingia kwa unabii na akasema kuna mtu ako na shida ya kidole na akachukuliwa na roho, na roho akasema haya, Mimi mama, ni wewe utanibariki. Kwa nini utanibariki mama? Ulipokuwa unalaani wasichana wako wale wako mbele yangu, tulikuletea zote watoto. Bwenthe hivyo bukariuka ni urongo. Sawa, so si nyinyi. Alianza na yule aliyeleta mtoto kwa familia, akalaani nyote bila kujua. Hata mimi sikuwa najua. So za kishetani, kata nira ya wenzako mpaka mfurahie ndoa pasipo kujua ni nini kilikuwa kinawatesa. Sasa baada ya miaka mumekielewa, nendeni mkatafute mama. Kama hakufurahia na watoto wenu, ninatangaza kuanzia leo hii, hiyo laana iondoke, hiyo laana ondoka, ondoka kwa tumbo la mama mpaka kwa wasichana wake. In the mighty name of the Lord, in the name of Jesus. Kanisa, shout Jesus. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, sita, saba. Tupigie Yesu makofi mazuri. Taniona msichana, tutaongea kwa urefu. Tushike sadaka zetu.